Nikikataa like hii kisu yenye alinidunga hapa ni Mungu tu niliishika ikaingia kwa matiti. Ikaingia kwa matiti like ilikuwa ilidunge roho. Ni ile kupigana like kupigana ikaingia hapa. Niko na alama kubwa hapo sana. Yani like every time inataka like kunirape tulikuwa tuna fight na mpaka nitoke huko na alama. Lazima tu anidunge like aone damu like ilikuwanga enough kwake. Sasa mtesi mama anaamka anapata like aliamka akapata mdomo imefura, imepasuka. Ananiuliza ni nini, nikamwambia hiyo omo ilikuwa na nimeanguka kwa Kemori, nimezaliwa Chavakali hapo Lusala, na mimi ni mama, niko na watoto wawili, msichana na kijana. Msichana ako 12, kijana ako 5, na mi ni survivor wa human trafficking. Nilikuwa nimetrafikiwa kwenda Saudi Arabia. Yeah, sikuwa na plan ya kwenda Saudi Arabia mimi. Plan yangu ilikuwa ya kwenda Dubai, na ndio nilikuwa nimeanza process ya kwenda Dubai, lakini kulingana na ni broker, kuna huyo broker like tuseme aligeuza maneno. Aligeuza maneno akatuambia job zenye ziko ni za Saudi Arabia, na kulingana na mimi juu nilikuwa na watoto hiyo time na nilikuwa single mom na nilikuwa nataka watoto wangu wasome wakuwe na like life poa, ndo nikaanza hiyo process ya kujipanga kujitayarisha kwenda Saudi Arabia. Tulikuwa tumekaa kwa nyumba na huyo mamangu mwingine, rafiki yake akakuja akamwambia kuna mama wako na plan ya kwenda Dubai, na kulingana vile mi najua Dubai, nilikuwa najua ni free country, na akatuelezea akatuambia vile Dubai kuko nini. Nilifurahia sana nikitaka kwenda Dubai juu niliambiwa mshahara ni 80,000. Nikapigia dadangu mkubwa simu juu nilikuwa ninafaa nijitengenezee passport. Nikampigia nikamwambia nikopeshe 30,000. Immediately alituma tu hiyo siku tu wakati yenye huyo mama alituambia, akatuma hiyo 30,000 na nikajipanga kwenda kuanza process ya kutengeneza passport na kufanya, huyo mama alikuwa ametuambia nahitajika passport, good conduct, CV na hizo tu, na nifanye medical. Hata in fact haikuwa kazi ya nyumba, ilikuwa kazi ya kampuni 80,000, na nilikuwa nimeambiwa hadi nilikuwa nimeonyeshwa mahali room nitakuwa nalala. Yani like we imagine unaenda kulipwa 80,000 na unapewa mahali pa kulala, unapewa chakula like, and then kuna ile overtime ulikuwa unaambiwa, niliambiwa kazi nitakuwa nafanya mpaka saa 10, na nikifanya kuanzia hiyo saa 10 mpaka labda saa 3, hiyo ni overtime, pesa inaweza panda hata ifike hata 100 and something, unaona. Na juu nilikuwa na ndoto, nilikuwa nataka kuwa na shamba, nikuwa na ploti, nilikuwa na ndoto, na ndoto yangu natamaningi kudrive V8, na nikaona nikienda huko miaka 3 mi nimekuja, mi ni tajiri. Hadi nilikuwa nimeambia mam atatoka mahali kwenye alikuwa anaishi, mtoto wangu yani like wakuweko na mfanyikazi, watakula kila kitu yenye wanataka. Ule mwenye ako nyumbani nilikuwa nimempangia kumpeleka mpaka boarding hiyo siku tu, na bado hata yani hata pesa zijaingia za kuanza process. Nikasema nitakuwa nafanya overtime mpaka saa 6, nitakuwa nalala kuanzia saa 6 hadi 6 and then saa 1 naingia job. Yani overtime, yani pesa ipile hata kama itafika 200,000, like as long as watoto wangu wako poa, nimejenga nyumba. Hata tulikuwa tunapiga story kama tumekaa hapo na mama. Nishapanga future, yani like ni miaka 3 tu niko na ploti Kamulu, nikifanya miaka ingine najua ka V8 niko nako. Asubuhi huyo mama alirauka kwa nyumba mapema sana, akakuja akatupeleka town. Akatupeleka town kwa ofisi kwenda kumeet huyo mama. Lakini tulifanyiwa, Mungu pekee yake ndiye anajua, because just hiyo pesa ili huyo mtu alitukoni hizo pesa, pesa zenyewe 30,000 hata sijalipa mpaka na saa hii. Like alienda na hizo do zote. Ilikuwa tuende tutengeneze passport, tukimpigia simu ashiki ashiki. Like sasa nikaanza kuingiwa na stress because zile pesa zilikuwa nimeomba dadangu zilikuwa pesa zenye yeye hata yeye alinikopea.
Unaona, ni pesa zenye alikuwa amenikopea. Sasa huyu mama huyo mmoja mwenye alikuwa ametuconnect kwa huyo mama mwenye alitukon pesa, akatupeleka kwa ofisi ya huyu agent mwenye alikuwa broker hiyo time. Akatuambia juu sasa hatuna pesa za kulipa zile madeni za wenyewe, huyu mama atatusaidia kutupeleka Saudi. Akatuambia kila kitu atatutengenezea free, Saudi ni kuzuri, utaenda ku earn like 30,000. Yani na juu kulingana na ile pesa za wenyewe nilishapeana zishapotea, na mwenyewe anataka pesa yake niende, nilikuwa najua nitachukua 1 month, nikishaenda hiyo nalipa tu haraka. Nikaanza hiyo siku tulimwachia ID, birth certificate sikuwa nayo, ilitengenezwa within siku moja, within hata sijui 3 days iko imeisha, passport ilikuwa imekuja. Tulienda training, nikafanyishwa training ya 2 weeks, tukasoma, tukafunza vile mtu unapika. Nilikuwa nafurahia sana vile kanzu inapigwa pasi, vile inafaa, like unajua kama mtu uko na bidii, kama ushaifanya kazi huku Kenya na ushaifanya kazi ile ngumu, like nilikuwa ready kufanya kazi kwa roho yangu moja. Mi nimefanya mjengo for almost miaka 2. Na kwanza nilikuwa napenda hiyo part ya kukoroga, like napenda zile kazi ngumu ngumu za wanaume, kufungua sewage. Mimi sichaguangi kazi, ikuwa ya kufua, ikuwa ya kufanya nini, nitakufanyia kazi yako na niache vile wewe mwenyewe unaitaka, hata ukikuja mwenyewe utafurahia. Nishakuwa caretaker na sijawahi kosana nao mabosi wangu wote. Nilikuwa ready kufanya kazi yoyote nitaenda kupata huko, as long as nitalipwa. Hata ikuwe mzito aje, as long as mwisho wa mwezi nitalipwa, nilikuwa sawa. Before nipeleke mtoto home, just nilienda kona pastor. Pastor aliniambia no, sitaki uende Saudi Arabia because ni watu wenye wanaonanga online. Alinikataza. Kuna watu walinikataza, but niliwaambia like huyo mama ametuhakikishia security iko tight. Najua pastor alinikanya mara 3, lakini sikusikia. Nilienda juu kulingana na vile alikuwa ameniambia, nikajitayarisha, nikakuja nikaambia mam, na sasa napeleka mtoto nyumbani. Huyo mama akanipea fare ya kupeleka mtoto nyumbani, akanipea 3,000 ya kupeleka mtoto nyumbani. Nikapanga hiyo usiku, nikasafiri, nikaenda nyumbani. Bado akanitumia fare, nikafika nyumbani nikaachia mama watoto. Tena nikajipanga kurudi, ndio nikarudi huku Nairobi, nikakaa siku 2. Ndio on date akatupigia simu akaniambia date 25 Christmas Day mnaenda. Like nilikuwa nimefurahia naenda kupanda ndege, kitu ya kwanza nifike airport, sikuwa nimefika airport. Like asubuhi mimi ndio nilikuwa wa kwanza kuamka, and then mwenye tulikuwa tunaenda na yeye, mimi ndio nilikuwa namharakisha, ndege itatuacha. Mama akaniombea, nashukuru sana mama aliniombea ya au ma like kama sister zangu walinihaga, wakaniambia bye, wakaniishia. Like nilikuwa nimewapromise nikikaa nitawaletea spray gold na bags. Oi. Yani like nilikuwa nimewapromise vitu mob sana juu tulikuwa tunaona like vitu za huko ni mzuri. Ukirudi niletee kitu fulani. Tukaachana nao, nikaenda nikachukua rafiki yangu mwenye tulikuwa tunaenda na yeye, nikamtoanisha mbio mbio, ndege itatuacha sisi ndio huyo mpaka Buru kwa huyo mama. Tukafika Buruburu kwake, tukapata analala, nasikia ni kama like nachelewa, analala anapinduka. Hata tulipewa chakula hata sikukula na ile hamu because naona like yani niko strong, niko ready kuenda. Akatupeleka airport, tukapigwa picha hapo nje, tukafanya photocopy hizo vitu, hizo nini zetu. Sasa unajua ile like hata tukupewa hata kitu yote ati to sign, like ile tulipelekwa ile time ya sura sura, yani harakisha harakisha, ile time ya haraka haraka, unaona. Tukaingia hapo check in, like unaona like uko na hiyo furaha sasa, umepewa ile hata yani like hujasign, ukifika huko ndani like unapata unakaa tu like uko na ile hamu ya kuwa unaambiwa usiangalie hata mwenzako, wewe kimbia, ndege itakuacha. Sasa unaona nilikuwa na hiyo Nataka like niende, yani ndoto yangu ilikuwa niende, nilikuwa like natakanga ku make it because mi sijasoma sana, nilifika class 7. Natakanga ku make it like watoto wangu wasikose, hiyo ndio kitu mi fight nayo. Before niingie kwa ndege nilishika, tulikuwa tuna nini like ka selfie hivi kujibamba kutumia madhao ni he, mi nimeenda nimefly. Nilikuwa happy. Yaani nilikuwa na furaha ingine like yani nachekesha watu kwa ndege. Like nilikuwa na furaha sana, nakumbuka hata watu wenye tulienda nao wanajua nilikuwa na furaha sana juu sikuwahi ona hata naonanga tu ndege juu. Unaona, niende kuona hivi taya ya ndege hivi and then mi mwenyewe napanda. Ah, sikupumua. Nilikuwa na furaha sana. Tukaingia like kwenda kuangalia vitu za kusign, hakuna mahali kwenye nilisign. Tukafika Saudi Arabia, King Fahd Airport, tukakuja tukachukuliwa na dereva. Hata mna hiyo hata mna dereva alifika hivi akachukua passport zetu, kila kitu, documents zetu zote. I think so wale watu wanajuanga wale wenye wanafanya kwa airport because vile tulifika tulikuwa tumevaa t-shirts. Tukapata Mwarabu mmoja hapa akatudirect tuende tukae pale. Tukapata huyo dereva amekuja na huyu Mwarabu ako hapa, akamwambia ni hawa, akasema ni sawa. Before mtoke hapo nje mmenyang'anywa passport na documents zenu zote. Dereva kitu yenye alituambia, huku mnakuja kufanya kazi kijeshi. Mnaonanga vile jeshi wanafanyanga kazi, mkuwe ready. Na mi nikamjibu, mi niko ready. Kwanza mimi mwenyewe sasa ni ule jeshi, ile command ile yenye nakimbianga na viti za stima. Like nilikuwa ile ready kufanya kazi. Unaona, nilikuwa ready kufanya kazi. Tukafika mahali tukakula, tukaenda tukafika, tukaanza, tukaendelea na safari. Tukaendelea na safari, tulifika kitu jioni. Kufika hapo kwa ofisi sikukaa sana. Bosi wangu akanikujia, nikakuja nikaitwa Celestine, nikaamka, nikaambia hawa mimi kama nimekujiwa naenda. Bosi wangu akakuja na kijana yake akaambia huyo msichana aniambie wako only watu 4 kwa nyumba, plus mimi tutakuwa 5. Na kulingana na yeye vile rules zenye alikuwa amenipea kama bado niko hapo kwa ofisi, like akikuwa like kitu yani like ati ya kunitishia ama kitu mbaya, siwezi danganya. Aliniambia nitakuwa nalala saa 2, naamka saa 2 asubuhi. Na sasa anamwambia kwa Kiarabu juu mimi sijui, huyu msichana ananirudishia kwa Kiswahili. Kwenda kufanya kazi kwa hiyo nyumba za watu wengine, hapana. Wewe ni kazi yako ni kufanyia shosho kazi na sisi tu hapo kwa nyumba, hakuna kwenda kwa jirani nini. Kuosha nyumba ni after 10 days, kuosha nje ni mara moja kwa week, like hakuna kazi. Like kazi tu ni ile kuoshea mama vyombo juu hafai kushika maji sana, na kumsaidia tu pale jikoni, kumkatakatia vitu, nguo zetu, mimi na kijana wangu tunaendanga kufua nje, nguo zako na mama mtakuwa mnafua. Basi mi nikaambia hawa nyi, mi nimeenda, mi nimeangukia. Kukula anything inataka. Aliniambia kama akapo utakula, kama unataka kitu fulani ambia mama, atakupikia, ama kama umeona hutaki tutakuni. Like nilikuwa na furaha, nimepata watu 4, kulala ni saa 2 na napewa wifi, mshahara inaenda nyumbani. Hata sikungoja, bag nayo kwa mgongo. Kwa gari, hatukuenda mbali sana na ofisi, tukafika, geti ikafunguliwa, geti inafunguliwa, as in sijaiona, lakini mko tu kwa gari but geti inajifungua tu yenyewe, mnaingia inajifunga. Like nilikuwa na furaha sana kuingia kwa nyumba, huyo shosho kuniona, like alikuwa so happy, alini hug, msichana wake, wote watatu walini hug, wakanikaribisha, nikaonyeshwa room, akanionyesha bathroom, nikaenda nikaoga, nikitoka kwa bafu nikapata shosho amenitengenezea kachai hapo juu ile unaona hiyo safari like inahitajika kitu like yani nilikaribishwa vizuri sana sana, nikafurahia. Mwezi wa kwanza ilikuwa poa, wa pili ikaanzaanza tu baba kisirani, yani kitu tu yani like kisirani kisirani tu kadogo kadogo, nikasema huyu he, Mimi na yeye ni Mkristo, maombi itamfanya kazi, atanyamaza. Like changamoto ilikuja kuanza mwezi wa 3. Yaani ile sasa unaona like hakuna kelele, hakuna afadhali na prefer, afadhali mtu akupige ubaki na alama kushinda ule mtu mwenye anakuua ndani. Napewa chakula na mama, nalala saa 2, lakini side ingine huyo baba like ananipea stress, sometimes ananiambia like ana feel tu kuniua. Ati mimi siletangi wasichana wa kukaa. Like alikuwa ananiambia lazima, yani kwa Kiarabu lazima nikukate hivi. Alikuwa ananipelekanga juu, juu kabisa. Like ananionyesha either anirushe hivi, nianguke, damu itoke. Like namuuliza why? Ananiambia nijikate kidogo, anataka kadamu kadogo. Like sikuwa na understanding, like unajua ile unaonanga we ni kazi imekuleta. Huyu na yeye like mama akifungua mlango ama movement ifanyike like ana stop. Mwezi wa 4 ikaendelea hivyo, wa 5, wa 6 ikakuwa worse. Worse, ilikuja worse day yenye yani ilikuja kuwa worse wakati alikuwa akitaka kujisikia kukojoa. Mimi nipanue mdomo, anikojole, either nikunywe ama niende nimtemee. Kukufa or ukunywe. Hiyo ndio alikuwa ananiambia. Na vile niliona hivyo, like sasa inaendelea, nilichukua simu yangu nikapigia agent wangu wa Kenya. Wa Kenya ndio nilikuwa nataka nilifikishia habari kwanza. Nilikuwa najua yeye juu aliniahidi security itakuwa. Nikamwambia ujue mambo imeendelea hivi na naona inakuwa too much. Akaniuliza, wewe unaona dalili gani? Nikamwambia mimi naona vile huyu mtu anaenda, naona huyu mtu atanirape. Alinijibu, wewe si wa kwanza kurepiwa. Utaenjoy, si utasikia utamu, kwani si watoto ulizaa huku? Hiyo si bado ni kurepiwa. Like nilimwambia naomba waite huyu baba kwa ofisi wamuongeleshe mapema before hii mambo ijakuwa juu zaidi, before tufike mahali like juu ananitishia, ananipeleka huko juu. I mean, yani like nikamwambia yani vile kulianza ku happen hiyo mwezi wa 3, vile kulienda kukaenda mpaka tukafika hiyo mwezi wa 6, like nikingoja like alinikatia simu, aliniblock WhatsApp, akaniblock, alikuwa best yangu ni Facebook, aliniblock. Yani kila mahali kwenye naweza mpata aliniblock. Ndio nikapiga kwa ofisi ya Saudi Arabia. Hakuna mtu mwenye alishika simu, unatuma voice zinasikiliza, hakuna mtu mwenye anajibu, hakuna mtu ni simu sasa ikaanza kukatwa, ukipiga inakatwa inakatwa mpaka ikafika the end nikablokiwa. Sasa like ananiambia hapa ni Saudi. Sasa unajua nimejua Kiarabu, hapa ni Saudi Arabia. Na kulingana ile pesa nilimekununua, niko na right ya kukua. Niko na right ya kukua because mimi naletanga wasichana wangu na waua. Lazima mot. Mot ni kukufa. And then ukikufa mafi faida, huna faida wewe. Furaha yangu ni ukufe. Kuna siku alikuwa na nilikuwa natoa vitu kwa gari, akaona baba akini slap kwa matako, yani like sijui kama nimetumia jina poa. Akakuja akaniita jikoni, akaniambia kama baba anakutaka hapa ni haramu, lazima nikuue. Mimi nitakuua na hii panga kama mtapendana na baba, huyu ni bwana wangu, nitakuua. But nikamwambia labda ni alinigonga tu by mistake. Akaniambia kalas, akaniambia imeisha, yani imeisha, but tusipendane na baba. Sasa hapo ndio uoga yangu sasa iliingililia, kila kitu ilikuwa inafanyika, hata anipige, hata mama apate na bleed. Nilikuwa namwambia tu nimeteleza nikaanguka. Ananipiga, niko na alama huku hapa hivi. Hizi ni kisu zenye alikuwa anadunga hapa. Niko na kisu hapa huku, niko na visu huku private parts.
Yani like alikuwa, kuna siku nilikuwa natengeneza sitting room, akakuja akaniambia like anataka kulala na mimi, nataki kulala na mimi mbele, anataka kunitumia nyuma. Like nikamwambia ni haram Kenya, ni haram, mi ni Mkristo, siwezi kubali kitu kama hiyo ihappen. Like I think so alifeel vibaya, akachukua bunduki akanigonga nayo hapa, like nilijikuta tu hospitali. Na vile nilijikuta hospitali nilipata ni yeye ako hapo next. Akaniambia ninyamaze, nikiambia mtu kitu nilikuwa nataka kuhappen ataniua, hata hao madaktari anajuana nao, ataambia wanidunge shindano tu nikufe huko hospitali. Like vile mama alikuja aliniambia nimwambie nimeanguka na ngazi nikipanguza huko sitting room. Na hivyo ndio mama alikuja na nikamwambia. Nilikuwa sasa nikienda kupanguza huko sitting, sasa unaona anakuja anataka kukojoa. Nipige magoti anikojole, nikunywe ama niende, na mostly nilikuwa nakunywa. Mostly nilikuwa naikunywa. Unaona? Akitaka like tuseme like inaitwangwa aje? Akitaka as in inaitwaje? Kunyonga. Na nilikuwa nameza. Nikikosa anacock bunduki ama nikikataa like hii kisu yenye alinidunga hapa ni Mungu tu nilishika ikaingia kwa matiti. Ikaingia kwa matiti like ilikuwa ilidunge roho. Ni ile kupigana like kupigana ikaingia hapa. Niko na alama kubwa hapo sana. Yani like every time inataka like kunirape tulikuwa tuna fight na mpaka nitoke huko na alama. Lazima tu anidunge like aone damu, like ilikuwanga enough kwake. Sasa mtesi mama anaamka anapata like aliamka akapata mdomo imefura, imepasuka. Ananiuliza ni nini, nikamwambia hiyo omo ilikuwa na nimeanguka kwa choo imenipasua hapa. Ananiuliza na huku. Na sasa unaona hizi zenye anaona like anashindwa like umeanguka aje, ni nini imekukata, mpaka anaenda anamwambia bado huyo huyo baba, huyo msichana wa kazi ameanguka na amenini, nafaa aende hospitali. But baba anadanganya, ananipeleka hospitali, ananizungusha, tunarudi, ananipea panado. Sina like siwezi pigia mamangu simu. Mamangu ananipigia simu namwambia tu kila kitu iko sawa. Anaanza kwa nini hutumi do? Namwambia mam, nini bosi wangu baba alienda na sina mtu wa kutuma do. Mama hawaendangi, mama anakaanga kwa nyumba, mama anavumilia tu, kumbe ni do sipewi. Sasa pesa imefika, sasa mambo na mshahara imekatwa. Niliona imekuwa too much wakati alinikata hapa kwa goti. Ilikuwa time ya mwezi wa 8 hapo, kuna nini party fulani walikuwa nayo na walikuwa waende wote, lakini baba akakataa kuenda, kabaki. Hasa ile kubaki, like ile kubaki hapo, tukaanza sasa furugu na yeye. Tulianza sasa kwa fight. Sasa like ananiambia lazima ni rape, lazima alale na mimi. Alikuwa ananiambia atalala na mimi mbele kwa mdomo, kila mahali kwenye atajisikia anaweza lala na mimi as long as ni mahali kwenye anaweza pita, like ako poa na nitakuua na nikutupe kwa takataka. Sasa I think so ile nilikuwa naenda kukimbia nitoroke niende nijifungie kwa nyumba kubwa mpaka mama akuje, like ile vile alirusha ile panga ikaenda ikagonga hivi mlango na ikanikata, but nilimanage kuingia ndani na nikafunga mlango na ndani. Juu sasa ukiwa huko kwa hiyo nyumba yetu, ukiwa yani like ukifungia na ndani na kile kikoji, mtu mwenye ako nje hawezi fungua. Mpaka vile mama alikuja, alikuja kitu around saa 10 hapo, like nyumba imejaa damu. Ananiuliza nini imehappen, namwambia glass imevunjika na imenikata. Because huyo nikiambia mama still nitauawa. Sina mtu wa kuambia. Kitu ya kwanza mama alifanya ni kunipeleka hospitali. Mama ndiye alinipeleka hospitali na kijana na msichana. Nikashughulikiwa hapa, lakini ukumbuke kuna vidonda niko huku nazo private part, huku kwa mapaja zinaoza. Niko na kidonda kwa matiti inaoza. Because unatibiwa hapo akiwa. Si ati ni napelekwa ati kwa room. Ningekuwa nimepelekwa kwa room because huyo daktari alikuwa Mnigeria, ningesema Ningemwambia angenipea dawa, lakini ananitibu hapo, anaona hapa. Siwezi muonesha huku kote nimedungwa visu. Siwezi muonesha private part kama boss ako hapo nimedungwa visu. Matiti inaoza. Like sina mtu wa kulilia. Like ilifika sasa vile nitoka hospitali nikakuja sasa nikashikwa na depression, kichwa inaniuma. Yani ndio hiyo kichwa ipoe, niende nifungue freezer, niinamishe kichwa yangu ndani. Yani like ndio juu nilikuwa nimefika mahali like nataka job. Job nataka. Mpaka like natafuta vile naweza mfikia nimwambie mi nataka job. But hii kitu tu ni ya kusuluhisha tu haraka tu. Niliona hiyo imekuwa too much. Juu naumia, niko mgonjwa, like depression imeanza kunikula, gate haiko open. Niliruka ukuta. Niliruka ukuta usiku, nikatoroka, nikaenda polisi. Nilianguka kwanza chini, na juu nilikuwa nimeumia hii mguu, nilikuwa nimeumia hii magoti, kuna neighbor alikuwa hapo, akaniona, kitu ya kwanza alinichukua, akanificha hapo kwake, akaniambia huyu baba sio mzuri. Kila time mot, shagala mot, mot, mot. Yani like kila time baba anauanga wasichana, wanakufa, wasichana wa kazi wanakufa. Akaniambia kaa hapa, akaniitia polisi, akanificha kwake. Juu nilikuwa naona tu akifungua gate anikose, nilikuwa najua tu hapo nashutiwa na nakufa. Unaona? Because hata ukiangalia like vile alikuwa ananionyesha simu yake, vile alikuwa anafanya wasichana, like ako na hizo picha mpaka nauliza ni lini ni justice itakuja kufanyika kwa watu wenye wako ready kufanya kazi, sio kwenda kuuawa. Huyo neighbor aliniitia, nashukuru aliniitia askari akakuja, nikaenda polisi, nikawaelezea, ofisi ikanikujia, nikaenda kwa ofisi. Nikadhania nimeenda mahali safe. Ikakuwa like ni worse. Huyo mwenye hiyo ofisi, huyo mwenye alikuwa sema alinitandika, nilifaint. Unajua anapiga kwa vidonda. Juu nilikuwa sometimes umegongwa hizi like huku mbavu huku. Unaona? Like hiyo kazi sio mzito. Uchungu niko nayo like ya mwili ni ile bunduki kubwa. Unaona mtu kukugonga nayo hivi. Unaona, hiyo ndio uchungu nilikuwa na, sikuwa na uchungu wa kazi. Ananiuliza nani amekwambia uruke ukuta uende polisi? Unajua hiyo ni pesa tumelipa huko kwa ofisi, kwa polisi. Unajua ni haramu. Namwambia ona, ona vile nakaa. Ananiambia hiyo ni kitu kidogo sana. Huku watu wanachinjwanga wanakufa. Easy tu. Namwambia okay, sina shida na kazi, nataka kufanya kazi, niko ready kufanya kazi. Nahitaji job because niko na watoi. Mwambie basi anitumie do home. Ni sawa, nitarudi, lakini mwambie aache kunipiga. Mi nataka kazi. Badala ya kunisaidia wakamwambia tena anitandike mbele yao. Utafanya nini? Au utaenda kwa ofisi wanaambiwa wakuchape wote. But kuna huyu driver hakuwahi niguza. Hata siku moja hakuwahi nichapa. Because alikuwa mweusi kama mimi. Hakuwahi nichapa. Alikuwa anafika hiyo part ya kuchapa watu, yeye anajifanya ako na simu anatoka. Lakini hao Waarabu wengine walikuwa wanakuchapa. Na boss akanichapa na nikaambiwa niende niingie kwa gari nirudi kazi. Hivyo ndio nilifanya nikarudi kazi. Pia vile nilianguka hivi like niliona siwezi kazi. Akaniambia si ungeniambia, baba akamwambia la, lazima nimalize 2 years. Na kumake worse like yani like kitu yenye ili happen zaidi ni hiyo mwezi niliingililia Saudi. Like baba watoto wangu akapatikana kwa nyumba kama ameuawa. Hiyo ndio ilikuwa like nimebaki mama mi peke yangu. Ilikuwa like vile nilikuwa najua, unajua mtoto akiwa na baba like hata nilikuwa mbali but nilikuwa najua baba ako karibu ataenda. Hasa ona baba ameuawa huko, Amekufa. Like unapigia mtoto simu anakwambia, "Mum, kwani hutumi do? Na ulisema like uko majuu." Unaona? Like napigiwa simu na marafiki, "Unajua baba mtoto wako amepatikana kwa nyumba ameuawa." Like nikafeel si tulitaka kulelewa na baba na ni long journey because mtoto wangu yeye na babake, hata sahii babake amekufa, but anapenda babake sana sana sana. Alikuwa ananiambia, "Mum, mi nataka nisome, like nitafanyia babangu justice because watu wenye walimuua wako wanatembea." Ye uliza like wako huko wanafurahia na mi niko huku nateseka. Sasa nilikuwa nataka nifanye job nimsomeshe. Sikuwa ready kukuja Kenya by the way. Sikukuwa ready hata kidogo. Sikuwa ready hata kuja Kenya because nilikuwa nataka nikae Saudi hata kama ni 5 years. Juu because niliona nataka job. Na mtoto ananiambia nataka kusoma afanyie babake justice because wale watu wako. Na ako na mdogo wake anasema, "Mi mami nataka kufanya hivi." Mi namwambia mimi na mimi acha tu boss akirudi hivi nikipewa tu pesa hivi natuma, mama unaenda shule. Like no money, unachapwa, unateswa. Like kufika hiyo point like ya boss kunirape ilikuwa naenda kwa ofisi naambiwa huyu mbaba amefika ile kiwango sasa ananirape, like nibadilishieni nyumba. Hawakunisikiza, waliniambia mi sio mtu wa kwanza kurepiwa, hata huko Kenya watu wanarepiwangwa. Brother yangu aliendanga kwa ofisi na jamaa mwingine hapo namjua, wakaenda like waone kama watanisaidia, but ofisi iliwaitisha 300,000. Nilihave kubaki kwa hiyo nyumba na kumake matter worse, like hiyo kurepiwa nikapatikana sasa like niko na ball, siwezi kaa kwa hiyo nyumba tena. Nilihave kurun na plan kukimbia nione kama like naweza pata usaidizi juu kila mtu mwenye napigia simu, nilikuwa na call embassy, Juma ananiambia like nitakufanya vile umefanyiwa huko, kwanza nitumie picha yako. Nikamtumia akaniambia like niko mrembo sana, like wewe msichana mrembo hivyo unanyimana nini na hii kitu ni ya bure. Vile niliona nimekaa sinyeshi, siko periods, like nikajua hapa sioni nikimake it. Sasa on Friday ilikuwa day yangu ya mimi kuuawa kwa hiyo nyumba. Nilisikia wakiongea, mama akaenda na msichana, baba, brother yake na vijana wengine hapo, walikuwa watu almost 10. Walikuwa na plan wanirape wote na waniona, walikuwa wameplan niende kutupwa mbali sana, but niliambia Mungu, nilikuwa napeleka chai. Sasa kufika hapo nikasikia kila kitu chenye walikuwa wanasema, nikawafungia na nje. Juu nikiwafungia na nje hakuna mtu mwenye anaweza wafungulia. Kwa hiyo sitting room ya hapo ka nje, kwa kanyumba kalikuwa wamejenga hapo nje. Nikaambia Mungu, nataka unipe tu kitu moja tu, kama utanitoa tu hapa tu, mi nitashukuru tu, wacha nikose, wacha nifanye nini, nitashukuru tu. Like nilienda hapo kwa stima, sijui mambo na stima, like sijui ile last ingine nilikimbianga, bado niliendanga hapo tu nikatoatoa tu mawaya, hata sijui, nikaenda nikapanda hiyo ukuta, si unajua ni za stima, hizo waya zilikuwa za stima, sijui kulienda aje tena. The second time nilifanya hivyo, nikaruka, nikaenda polisi, nikakwama kwa polisi, akakam, nikakataa, nikapelekwa kwa ofisi. Bradhangu akakambia kwa ofisi ya Kenya, lazima nipelekwe hospitali. Ya nilipelekwa hospitali, nikapatikana niko na mimba. Huyo Mnigeria akaniambia ukisema uko na hii mimba utauawa huku ama utatolewa na huyu agent ni urudi job. Like niko na mimba, naoza, niko na vidonda naoza, sijatumiwa pesa nyumbani, watoto wanalia like hawana chakula, niko na madeni. Mama ananipigia simu ananiambia niko na madeni, amekopa madeni mpaka watu wameacha kumkopesha. Nilikuwa na feel vibaya sana, nilitaka kazi Lakini hao walienda kuniachilia. Mi sikuwa nataka ati sikukataa kazi. Even hata sahii mtu akinipeleka kazi mahali kwenye kuko safe nitaenda. Because sahii watoto wangu wanateseka. Nikatoka hospitali, nikarudi hapo kwa ofisi. Yaani Magi tu Mungu amsamehe tu sana. Because nikifeel nimeteswa kwa hiyo nyumba, ananitoa kwa hii nyumba, ananirusha kwa nyumba next. Nyumba next ananipeleka huko naenda kupata watu 30. Dunia like imegeuka ni kama natembea na kichwa. Niko na mimba, matiti imefura inaoza, huku siwezi tembea, huku chini kote huku kote nimeoza. Like hapa kumefura huku ndani like yani unajiangalia mpaka unajichukia. Like nikikuonesha picha zangu nikienda Saudi huwezi amini, like kama bado niko hapa Kenya huwezi jua kama ni mimi. Ziko different sana. Kuniuza kwa nyumba yenye iko watu 30 na ananiuza kwa nyumba yenye like anajua ni mateso worse. Namwombeanga tu Mungu amsamee, najua amezaa. Ajue yeye ni mama na mimi ni mama. Ni uchungu sana watoto wadogo kuona mama ati nilikuwa na imagine nimerudishwa kwa sanduku, ati nimekufa, mtoto wangu ananiona nimekufa, like na ni tu yake, like kwa nini wasiweke hiyo mikakati, angenisaidia. Kuniutisha 300,000 na nilikuwa ready kufanya kazi kwa nyumba ingine, like nitoe wapi? Mpaka mamangu anataka kuuza like kale kadogo kenye ako nako, and then yeye ako huko anafurahia. Walifukuza brother yangu kwa ofisi na huyo rafiki yangu na huyo mtu mwenye alikuwa na brother yangu. Na hiyo nyumba nilienda nilipewa masharti mpya. Kuamka nilikuwa naamka, niliambiwa nilikuwa nalala saa 10 na naamka 6 na hakuna food. Kama ni kukula nikule kwa takataka. Ikafika like mahali nilikaa 2 weeks bila chakula, nilikuwa nakula tissue. Niko na mimba nakula tissue like naeka kwa maji hivi, hata kama like saa hii najua watu wananiona hivyo wanaona like niko poa. Siko poa. Nakufa pole pole tu. Like napigia rafiki yangu simu namwambia ujue huku sina chakula, ananiambia ingia hapo kwa fridge uchukue kuna hiyo maziwa tukunywe. Namwambia at least acha ni video call nikuoneshe. Hakuna kitu. Ilifika hata hiyo chakula takataka hakuna. Chakula hata unapata ti Mwarabu amechukua like hizo pampers hizo nini amezikatakatia hivi, lakini sikuwa najali because naenda nikikuwa weak. Naenda nikikuwa weak. Like nilikuwa sometimes nakula wakaona oh unakula hii chakula takataka, like sasa ukaanza wanatupa. Sasa sina chakula. Nilikuwa nakunywa maji na hizo tissue. Kichapo ikaanza kwa hiyo nyumba. Nilikuwa nachapwa na like niko na mimba. Na si ati mimba ya kujitakia. And then Magi anasema mi ni malaya. Nikashindwa kama nilishindwa kujiuza hapa Kenya. Kujiuza hapa Kenya ndio nitoke nje niende nifanye umalaya. Like nilikuwa na feel like dunia imeisha, najaribu like nijue tu like niondoke, embassy imenikataa. Kuna jamaa mwingine alikuwa anasaidia watu kutoka huko Saudi, sitamtaja jina lake, alikataa kunisaidia. Like kila mtu unamwambia atakusaidia, anakuambia leta 3000 za huko akusaidie, hauna, uko weak, nimepigwa na bleed. Baba wa hiyo nyumba ananipeleka hospitali, daktari ananitibu, namwambia tu nyamaza tu, nyamaza tu juu ikijulikana vyenye niko, mi naona nikikufa huku, nataka tu Kitu moja tu niliambia Mungu tu, ukinirudisha tu nyumbani tu watoto wangu hata wanione hivi, hata kama nitakufia huko nyumbani nitakushukuru tu. Juu sina like, kila time nilikuwa naambia, nikiamka asubuhi naambia tu Mungu asante kwa kuniamsha, because haikukuwa rahisi kwangu. Nilivumilia sana kwa hiyo nyumba, niliteseka kwa hiyo nyumba, like ikafika kiwango sasa hao vijana wa hiyo nyumba wanajeshi wanataka kunirape tena. Nikiangalia bado niko na kidonda haijaisha, nikasema hao watu wako serious. Like wako aje na ile nguvu, like wanaona tu mtu yoyote, like mtu umekuja kutafutia watoto wako. Kuna watu masingle mother huku nje tunakuanga ready. Ukiona mtu amejitokeza, hata mtu anataka kufanya anything as long as mtoto wake akule, hakuangi ameatia na ni kujipanga, mtu anakuanga amejipanga. Niko ready kufight mtoto wangu akule. Mama anaweza simama hapo mbele simba imkule na afiche watoto wake nyuma. Hivyo ndo wamama tunaendanga Saudi, tunatakanga watoto wetu wakule wasome. Hiyo ndo kitu inapelekanga mtu huko. Hiyo Friday tena, ni unajua Friday ni holiday kwao. Like hiyo kufanyishwa kazi mob, kunyimwa chakula, mateso. Nikapigia rafiki yangu mmoja, siwezi mtaja jina. Nikamwambia hujui kumefika, niko hivi na hivi na sio kuzuri. Na msiponisaidia mjue mimi nitajiua hata before waniue, nimechoka. Akaniuliza unataka aje? Nikamwambia mimi nataka tu kukuja home juu because nilikuwa nataka kufanya kazi but agent hanisaidii. At least alisikia kilio yangu, akaanza sasa process ya kunisaidia. Sasa hiyo siku wakitaka tena hao tena deal yenye imepangwa huko wanirape waniue, haikufaulu. Mama alirudi. Sasa akapata kijana wamenitandika like vile niliscream. Sasa mama alikasirika, asubuhi akaraukia akaenda kwa huyo mama mkubwa. Juu sasa huyo mama alikuwa amejua kila kitu yenye inaendelea. Wakaenda huko, wakaongea, wakapanga chenye wanapanga. Huyo mama akakuja, akapata nimetengeneza lunch kama kawaida vile mi hupika. Akaniambia nimpelekee bag juu. Sasa si unaona ile unaambiwangwa kimbia nini, like nikapeleka bag. Sasa ile kurudi nikapata kuna kitu like chakula, kuna mchele amepakua ameweka kando na anarudisha kitu hapa. Nikamuuliza like, akaniambia lazima akiradha. Nikamwambia kwa nini na sikulangi chakula, sijui hata mwisho sijui nilikuwa nimekaa sijui hiyo miezi sijui mbili, sijui chakula ni nini kwa hiyo nyumba. Napika lakini sikuli juu kamera iko kila mahali. Unaonja tu ile mtu unapikanga tu chakula unaonja. Sikunywi maji fresh, maji yangu ilikuwa ile ya choo hiyo ya chumvi. Ndio mtu unakula, unaenda unakunywa. Akaniambia lazima ukule hii chakula. Nikamwambia kwa nini? Hii mchele nilikuwa nimepika mchele wa white na kuku nimeifry. Akaniambia ati ni dawa ya corona because sisi watu weusi tunagonjekanga sana. Ugonjwa inatushikashika sana. Sasa sitagonjeka tena, sitakuwa mgonjwa. Nikamwambia uko sure? Juu at least alikuwa mwalimu, alikuwa anajua jua kizungu. Akaniambia ya, ako sure. Lakini kitu funny, mama akienda akiniacha, nikienda tu kula kijiko ya kwanza, yani nimefurahia leo Mungu amenihurumia, leo nimepewa chakula. Ile njaa like sasa nimekuwa nayo nakula. Mtoto akakuja akaniambia la, mafi ya kiriadha, lazima moto. Yani usikuje kukula hii chakula, usikule utakufa. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia hii chakula vile tumeenda huko kwa mama mkubwa, hii chakula hiyo ni sumu. Wamesema ukule ukufe, tukiweka kwa zubala, tukutupe and then uende Kenya kama uko maiti. Like nilimuuliza Fad, unasema ukweli? Yani kwa Kiarabu. Akaniambia yeye. Sikukaa dakika 5, tumbo ilikuwa imeanza kuniuma. Nikaanguka chini. Baba alikuwa anatoka juu akakuja akanikuta hapo chini, nikamwambia tumbo. Akanipeleka hospitali, nikaenda nikaambia huyo daktari nimekula chakula na huyu mtoto ananiambia ni chakula ya sumu.
Huyo daktari wanakuanga tu na hospitali nilikuwa naenda tu juu ilikuwa tu karibu, ni daktari tu the same kila time nilikuwa napata. Akaniambia, akanielezea, akaniambia like ukikaa huku within 3 months utakufa. Rudi kwa hiyo nyumba juu ukienda kwa ofisi utaenda kuuawa. Rudi kwa nyumba uende uangalie vile utaconnect wifi, utafute usaidizi kutoka Kenya. But ujue sumu yenye umepewa ni ya kukuaffect liver. Liver ikiisha, wewe umeisha. Juu haina kitu ya liver, hakuna mtu anaweza kudonatia, hapana. Nikamwambia like uko serious? Akaniambia yeye. Nikarudi kwa nyumba na baba, nimepewa hizo dawa. Huyo mama akanipea hizo dawa zote nikunywe once. Zote. Na unakunywa na nini? Anakudilitia Clorox. Jik ya huko. Anakuambia ukunywe nazo. Like ilikuwa safari mrefu, nilisikia vibaya, nilijichukia, nilichukia kila mtu. Hakuna mtu napenda hata sahi. Sometimes na feeling tu nataka kaa peke yangu. Nikacall huyo rafiki yangu, nikamwambia ujue huku sio kuzuri. Kitu nimebakisha tu ni kukufa tu. Na hapo ndio aliniambia utapigwa na mzungu fulani but hufai kutoka kwa hiyo nyumba, ndio location yake ijulikane uko wapi. Inafaa ubaki hapo hapo. Nikamwambia nikibaki hapa, mjue msiponisaidia like mi naona like sioni kama nitamake. Niko weak kitu ya kwanza, siwezi make it. Na nashukuru Mungu huyo mzungu hakukaa, nilikuwa naosha like mwili hakuna. Unajua hii goti nilikuwa nimenini, ili hiyo panga ili juu ni ile sharp ilinigonga bado, hata hii goti bado siwezi tembea long sana. Like nilikuwa napanguza, sasa nilikuwa tuna simu, akanipigia dirisha, wakapiga piga nduru huko nje, ofisi next ilikuwa hapo. Wakakuja wakatusaidia, ndio hao wakakuja wakajifanya wanafungua mlango, wakazima. Vile tuliona hiyo, sasa hatuwezi make hapa usiku, wakakuja wakatengeneza hiyo dirisha, wakaifunga mahali kwenye hatuwezi rukia. Wakakuja wakatoa wale wasichana wazuri nini, wale wenye walikuwa hawajawapeleka kotini, wakapelekwa nyumba next. Kulikuwa na room next. Wakampeleka huko. Sasa ilikuwa sisi tulikuwa tumebaki hawa Kenya ni tuuawe. Nikawaambia kitu tutafanya like itabidi tuvunje hii dirisha tutoroke. Like sijui hiyo dirisha ilikuwa imechomelewa aje, lakini Mungu tu anabakingi tu kukua Mungu. Hata ufanye nini. Sijui hata vile nilivunja hiyo dirisha na lilikuwa so weak. Weak kabisa. Sijui nilivunja aje dirisha, nikaanza tena wanipandie, wapande wakinikanyaga wakienda, wale wakubeba tunabeba tukiwarusha nje. Tukatoroka, tukaenda tulitembea, ilikuwa kitu saa 5, tulitembea, tulipatikana na maaskari saa 9 because ilikuwa kwa desert usiku. Tulitembea, tumetembea, wengine ni wagonjwa, mimi ni mgonjwa, tunatafuta tu tupate polisi. Ndio baba mmoja alikuwa anapita na gari, ya akakuja akatuambia, tukamwelezea, akaita polisi, akawaelezea, akawaambia hiyo ni haramu, hao wasichana kama ni kurudi nyumbani inafaa warudi, ona vile wengine ni wagonjwa nini nini hapo. Tukapeleka polisi, fingerprints zikachukuliwa, ikaonekana kotini imeamua turudi Kenya, wengine warudi Uganda, wengine Nigeria, nini imehappen, like tuko hapo. Sasa hapo ndo na mimi sasa ndio wengine wote wakaenda, nikabaki still wana plan ile kuniua, lakini nashukuru polisi mmoja alikuja, wawili walikuja wakaconfirm kama niko, wakanishughulikia hata kunipeleka airport nini, waka make sure like nimefanyiwa corona kila kitu. Na hapo ndo nilifika airport, au maskari wakaona wamenifikisha hapo kwa mlango ya airport, ndo wakaniachilia. In fact nilitorokanga na night dress peke yake ndo nilikuwa nayo, lakini nilipata wasichana wengine hapo airport walikuwa wazuri, wakaniambia like you are just naked, wakanibuyia nguo, Mwingine akanibuyia kachakula juu kulingana na ile tumbo like umekawia bila kukula huko kwa ofisi hakuna chakula, ile kuchapwa. Alinibuyia kitu but hata singeweza kumaliza. Tulikuwa tunakuja na yeye, in fact hata hayuko. Yeye alikuwa amedungwa ile shindano ya akifika Kenya akufe, na hivyo ndio alifika Kenya akakufa. But alinibuyia chakula, viatu, longi, top, sweater. Akaniambia ujue hata nikikubuyia hizi vitu sita make it. Yeye ndiye alinisaidia, kuna vitu zilikuwa nijaze jaze hapo airport ndio nirudi Kenya. Yeye ndiye alinisaidia. Nikafurahia narudi home, but niliregret kurudi home bado. Vile nilifika airport nilidhania like ndakujiwa vile nilikuwa naona juu nilifika saa 9, nilifurahia like nitakujiwa, but hakuna mtu mwenye alinikujia, kila mtu alinikataa. Nilikaa hapo airport kuanzia hiyo saa 9 ya usiku mpaka jioni. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa amebaki Saudi, nilikuwa namwambia hakuna mtu mwenye amenikujia, niko tu airport, niko peke yangu. Ananiambia like fanya hivi na hivi, namwambia siwezi, ni hard, siwezi, sijui mahali naenda, siwezi reach home, sina anything, sina fare ya kunitoa airport. At least huyo alikam akanichukua wakanipeleka kwao, but ilikaa, nikatoka huko nikaenda kwa mwingine, mwingine akanifukuza, nikaenda kaa kwa street. Sijameza dawa, nilienda Mama Lucy, nikaenda nikaelezea daktari mmoja huko like alinitukana tu, nikamwambia nisaidie because nakufa. Alinitukana, kunitukana like nilifeel kama dunia like inaisha. Kitu nilifanya nilienda ningoje ile treni ya saa 1 like niingie ndani. Saa zile naenda kuruka hivi, kuna mbaba alinishikilia nyuma, akaniambia like uko beautiful sana, sikujui, najua unapitia, lakini uko beautiful sana na uko young na naona ukienda mbali, future yako ukienda mbali, just tu ni promise tu hautafanya hivyo. Nikamwambia ni sawa, akaenda akanikalisha mahali, naishi kwa street, sina mahali pa kukaa, hakuna mtu mwenye ananitaka. My mom ni msick. Wakati alisikia vitu zenye zili happen, I think so alipata heart attack. And then anakuanga mgonjwa like shida ya mguu, like hata kutembea ni shida, like nilikuwa nataka nifanye kazi, like hiyo mguu ilikuwa inasemekana hiyo nini sijui nyama itolewe. Yani ni ndoto yangu ilikuwa like tuliteseka sana tukiwa wadogo, na niliona mamangu akiteseka sana, sikutaka watoto wangu wateseke hata mpaka na saa hii sitakingi watoto wangu wateseke. Sasa nilikuwa like hata nikienda huko naenda kufanya niko useless because sina. And then ukumbuke pastor aliniwarn kuenda, sikusikia, nimeogopa kwenda kuwa face tena. Like kuna mahali nilienda church nikaelezea story yangu, nikawaambia, but niliona wanachangia mtu mwenye ako na baby shower, lakini mi nataka tu hata diclofenac ile ya ipoeshe mwili, but siwezi pata, but wanachangia. Yes, sio kwa hiari yao walikuwa wanipee, ilikuwa like hata kama tu ni 10 bob, but nilikosa sana. Niliteseka kwa street sana sana. Unaenda kwa huyu unakaa wiki moja anakufukuza, unaenda kwa huyu unakaa siku ngapi anakufukuza. Like nilienda tu kama hivyo. Nilijaribu kucommit suicide mara mingi. Last kujinyonga nilijinyonga, kuna mtoto alienda akaita mamake akamwambia kuja uone auntie, ndo huyo mama akakuja akanisaidia, nikapelekwa hospitali. Huyo daktari akanisaidia, akanifanyia counseling, nikajikubali, nikatoka hospitali, nikarudi home. Nilikuwa naishi hizo side ya Umoja, nilikuwa naishi na rafiki yangu mwingine hapo.
Ndio nilikaa na yeye sana. Sasa ili end up nikatoka huko nikaenda Kenyatta. Sasa daktari akaniambia umebaki na masiku kidogo sana za kukufa. Like kaliver kako kashabaki kadogo, ni uamue kitu moja. Either itabidi tukutoe hii mimba ndio wewe usurvive. Juu hakuna kitu yenye tukisema ati tuweke huyu mtoto huta make it. Hata hutamzaa, hata hutamuona because umebaki na masiku kidogo sana. Na ikabidi ikatolewa, nikaanza kutibiwa liver. Ndio maana niko hapa, but I'm not okay. Still hata saa hii nilikuwa Mama Lucy juzi, bado liver ilijakuwa ile juu kuna vitu nahitajika, kuna dawa nahitajika, but sai siwezi afford. Siwezi afford kujibuyia because sina job. Ukienda kutafuta kazi hakuna mtu mwenye anakupea, hakuna mtu mwenye ako willing kushika simu yako. Watoi wako home. Huyu mkubwa ilikuwa join junior school, hajai join. Huyu mdogo hajai enda shule. Sina pesa ya kupeleka shule. Support yenye mi naeza hitaji juu kwanza tu ni nichukue watoi wangu niwatoe home, niwalete huku niwapeleke shule. Support ingine ya pili, like kama hospitali, nikikuwa na hiyo kadi ya NHIF, at least inaeza nisaidia. Na at least nipate kitu ya kufanya niachange kushinda unaenda unaomba huyu, unaomba huyu, unaona hata sometimes naogopanga kula kwa wenyewe because hata kwa hoteli si trust. Yani like ukiona nimekula kitu, tuko wengi na nimeona wanapakua wote. Mostly mi hujifungia kwa nyumba kama sina mahali pa kuenda, kama sijaenda labda tuseme kama kakitu kadogo shughuli, like mi hujifungia peke yangu.